Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mtazamaji wa Channel 10, leo ni kualike tena kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala leo tunapokutana tena kwenye kipindi hiki. Ni matumaini yangu uko tayari kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Imani yangu zaidi ni kujifunza kile ambacho unakipata kwenye haya mafundisho yetu tunayatoa angalau kila wiki. Tunaamini wapo ambao wamekosa muda wa kukaa ama madrasa au msikitini katika ishtighali mbalimbali, lakini sasa hivi umepumzika, uko hapo nyumbani kwako. Hebu tenga huu muda isome vizuri dini yako. Ukielewa vizuri itakusaidia pia hata dunia yako kuiendesha sawa sawa. Mtazamaji, kipindi hiki kinakuletea masheikhi mbalimbali na wataalamu ambao kuletea mada mbalimbali tofauti tofauti, lakini msingi na malengo yetu makubwa ni kukuelimisha. Leo tutazungumzia madrasa. Madrasa inaonekana ni kama kitu kilichopitwa na wakati hivi katika baadhi ya watu, lakini madrasa inaonekana ni kama watu wa aina fulani tu ndio wanahusika kwayo, lakini madrasa inaleta shida sana katika kuizungumza. Madrasa inafundishwa na walimu zetu hawa ambao kwa sehemu kubwa ni walimu wanaofanya hiyo kazi kwa kujitolea. Ifike pahala ichukuliwe kipindi hiki kama ni kitu muhimu ambacho leo tunawakumbusha. Lakini madrasa hiyo ikihusishwa vizuri na jamii inakuwa mkombozi na muhimili mkubwa katika hiyo jamii. Basi leo wacha tumlete kwako Alustadhi Idi Athmani Idi. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi kule Makatani katika manispaa ya Geita, ni kule kule Mkeita, kule kule ni mkoani Geita. Mwalimu, karibu sana.
Asante, shukrani.
Alhamdulillah. Habari za Geita?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, tunaendelea vizuri.
Sisi tukisikia Geita tunanasibisha moja kwa moja na uchimbaji. Ushapata kitalu mwalimu?
Alhamdulillah.
Karibu sana Dar es Salaam.
Shukrani.
Lakini zaidi karibu kwenye studio za Channel 10 Ulimwengu wa Kiislamu. Uko tayari kusikiliza na jamii iko tayari. Leo tukizungumza madrasa kama muhimili wa jamii Karibu sana, karibu.
wa imara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi almun'imi alaina bi anwa'il ataya wal ihsan alkarim almu'in alladhi idha su'ila a'ta wa idha istu'ina a'ana. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala min ilahin karim alladhi huwa kulla yawmin fi sha'nin wa nashkuruhu an yaj'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sayyidil insi wal janni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashabihi al-amajid wa ba'd. Watukufu wa Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
nichukue fursa hii kuwaombea rehma mashekhe zetu, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe kazi zao njema walizozifanya.
Amin.
Ayafanye makaburi yao kuwa ni katika viwanja vya pepo.
Amin.
Na asiyafanye makaburi yao kuwa ni katika viwanja vya moto.
Amin.
Maudhui ya mada yetu ya leo, madrasa ni mhimili wa jamii imara. Madrasa ni mhimili wa jamii imara. Madrasa ni nini?
Naam.
Madrasa ni mahali ambapo jamii inajifunza elimu ya dini. Madrasa ni mahali ambapo jamii inajifunza elimu ya dini. Jamii yoyote ile inayohitaji kuwa imara katika nyanja zote, nyanja ya kijamii, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kisiasa na mambo mengine yote ya kiutawala, Inahitaji madrasa.
Naam.
Na kwa faida ya sote, ningependa niwapitishe ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu katika kujua umuhimu wa madrasa na faida zake.
Naam.
Nukta ya kwanza ya madrasa. Madrasa huijengea jamii kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Jamii yoyote imara lazima iwe na hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kupitia madrasa, watoto au wanaojifunza madrasa wanapenda na wanapenda na wanapenda tena na wanapenda tena katika kuelekezwa mambo ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi.
Naam.
Enyi wale ambao wameamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Msife, msife, msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Aya hii inahimiza takwa. Inahimiza watu kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Watu kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hofu hii ya Mwenyezi Mungu inafundishwa madrasa, kwa sababu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika hapana si vingine wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wale wenye elimu, tena elimu ya dini. Elimu hii ya dini inapatikana madrasa. Jamii imara lazima iwe na watu wake wanaomhofu Mwenyezi Mungu. Watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu huwa wanajiepusha na maasia. Watu wenye hofu na Mwenyezi Mungu wanajiepusha na vurugu. Watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu wanajiepusha na uvunjifu wa amani. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama idadi yao ni chache ukilinganisha na idadi ya Watanzania wote. Maana yake ni nini? Tukivitegemea vyombo vya ulinzi na usalama peke yake kwamba ndio viwe msingi wa kutulindia amani, vitashindwa kwa sababu idadi ya watu ni kubwa zaidi. Lakini tunapokuwa na watu na jamii inayomhofu Mwenyezi Mungu, tunavipunguzia kazi kubwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu mtu anapoambiwa usiibe, Mwenyezi Mungu atakuadhibu, yule Mungu anaye. Mungu anaye kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mambo ya wizi. Mtu anapoambiwa usifanye ghasia, usiingie barabarani ukachoma mapira, usiingie kwenye nyumba za watu ukavunja, usizini, jamii hii itakuwa inayo hofu ya Mwenyezi Mungu kupitia madrasa. Tukisoma madrasa, hadithi ya kisa kile maarufu cha wale watu watatu waliokwama pangoni, ikawa kila mmoja anatawasal na ibada yake njema aliyofanya. Mmoja katika wale alihitaji kufanya maasia na mwanamke aliyekuwa akimpenda, lakini baada ya kuwa yule mwanamke ana shida, wakapatana, wakakutana na kila kitu kikawa kiko tayari. Yule bwana aliambiwa, ittaqillaha wala tafudda alkhatama illa bihaqihi, muogope Mwenyezi Mungu, usiivue pete ila kwa haki yake. Kwa kuwa yule bwana, yule Mungu alikuwa naye hofu ya Mwenyezi Mungu alikuwa nayo, hakuweza kufanya kile kitendo. Kwa hiyo jamii imara inahitaji kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na hofu ya Mwenyezi Mungu haijengeki na wala haitengenezeki mahali popote, ila inatengenezeka kupitia madrasa. Ama nukta ya pili, jamii imara inahitaji kuwa na maadili mazuri, na maadili mazuri huwa yanafundishwa kupitia madrasa. Leo tutakubaliana sote kwamba tuna matatizo ya mmomonyoko wa maadili. Leo kuna wanaume wanaojifananisha na wanawake. Leo kuna wanawake wanaojifananisha na wanaume. Jambo hili la hatari, Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi. Lakini tabia hii mbaya inakomeshwa Na itarekebishwa kupitia madrasa. Kupitia madrasa mtoto atafundishwa mapema angali mdogo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almukhannithina minar rijali walmutarajjilati minan nisai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anafundisha kwamba amemlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamme anayejifananisha na wanawake na yule wanawake wale wanaojifananisha na wanaume. Maana almukhannithina minar rijali ni yule mwanamme alafu yeye anajifanya mwanamke. Walmutarajjilati minan nisai ni yule mwanamke alafu yeye anajifanya mwanamme. Hawa wote wamelaaniwa. Mambo haya ya mmomonyoko wa maadili yanaelekezwa kupitia madrasa. Leo tunalalamika kwenye jambo la mmomonyoko wa maadili kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini tiba yake ni madrasa. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanatukana matusi, kuwatukana wenzi wao, watu wanatuma picha za utupu, watu wanafanya ghasia mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, hasa jambo la matusi. Tena kubwa zaidi, watukanwao ni viongozi. Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi.
Amin. Amin. Amin.
Katika kisa maarufu kinachoelezwa katika hadithi, kuna bwana mmoja alikuwa ni mlevi wa pombe. Na sheria ya Kiislamu, mtu akikamatwa na kesi ya ulevi iliweka adhabu ya kupigwa bakora 40. Sasa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alilewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kulewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba, idribuhu, mpigeni huyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi kuna aliyempiga kwa viatu, kuna aliyempiga kwa bakora, kwa idadi ya zile bakora zilizowekwa. Lakini kuna mmoja baada ya kupiga akaongeza na matusi ya kumlaani yule mwenzie, akamwambia akhzaka Allahu, akudhalilishe na akufedheheshe wewe Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalikemea jambo lile kwa kumwambia yule bwana, la tuina shaitan, usimsaidie shaitan, la tuini shaitana, usimsaidie shaitan ala akhika, dhidi ya ndugu yako. Kwa sababu kitendo cha mtu kumtukana mwenzie ni kufanya kazi ya sheitani. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana na Muislamu ni kuasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu anapomtukana Muislamu mwenzie, tafsiri yake ameasi, kuasi yale maelekezo aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala.
Lakini leo watu wanatukanana, wanatukana matusi bila ya kujali. Na jambo la matusi ni dhulma. Na dhulma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameieleza kuwa itakuwa ni viza miongoni mwa viza. Adh-dhulmatu dhulumatun yauma alqiyama, dhulma moja inazalisha magiza mengi siku ya Kiyama. Kwa sababu siku ya Kiyama, kabla ya kupita hukumu ya Mwenyezi Mungu, wale wote waliodhulumiana wanatakiwa walipizane. Katika hadithi maarufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika?
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba radhiallahu anhum wakajibu, aliyefilisika ni yule ambaye hana mali, ni yule ambaye hana pesa, huyo ndo aliyefilisika. Mtume akawaambia, aliyefilisika sio huyo. Aliyefilisika ni yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu na majirundo ya thawabu za sala, majirundo ya thawabu za saumu, majirundo ya thawabu za hija, lakini atakwenda kule hali ya kuwa amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amevunja hishma ya huyu. Leo tunayaona haya katika mitandao, watu kuvunja hishma za watu, watu kuvunja utu wa watu. Jambo la matusi ni jambo baya, lakini tiba yake kuhusu mmomonyoko huu wa maadili ni madrasa. Lakini jambo la maudhi kwenye mitandao ya kijamii, yuko mtu anaongea mambo ya kuudhi kwenye mitandao ya kijamii, yote ni kukosekana na jambo la madrasa. Mtoto anapokwenda madrasa vizuri, atayaepusha yale madhara ya kuudhi wenzie katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, Katika madrasa watoto watajifunza utii kwa wakubwa. Leo jambo la utii limepotea. Mfano tosha, tutakubaliana ndugu yangu mtazamaji, unaweza ukapanda kwenye chombo cha usafiri wa umma, daladala, kuna watu wazee, kuna wakubwa, kuna wajawazito, kuna wagonjwa.
Naam.
Lakini maal asafi shadid, utakuta vijana wenye nguvu, vijana ambao wanao uwezo wa kusimama, hawezi kumpisha yule mtu mzima. Tatizo tiba yake hili linatakiwa lipatikane madrasa. Madrasa watoto wanafundishwa ma akrama shabun shaykha, hakukirimu kijana kumkirimu mzee, lisinnihi, kwa sababu ya uzee wake, illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinnihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kijana huyo mtu ambaye atakayemkirimu kijana huyo wakati wa uzee wake. Kwa hiyo unapomkirimu mzee, maana yake unatengeneza fadhila za wewe kuja kukirimiwa wakati wa uzeeni.
Naam.
Yote haya tiba yake yanatakiwa ipatikane madrasa. Kwa madrasa ina umuhimu katika kutengeneza jamii imara, hususan katika kuifanya jamii kuwa na maadili mazuri.
Sahihi kabisa.
Nukta ya tatu katika umuhimu wa madrasa, kuwa na familia imara au familia bora. Familia bora zinatengenezwa kupitia madrasa. Familia mhimili wake unataka mume bora na mke bora. Akipatikana mume bora na mke bora, bila ya shaka na wale watoto watakuwa watoto bora.
Naam.
Mke bora anapatikana wapi? Anapatikana madrasa. Mume bora anapatikana wapi? Mume bora anapatikana madrasa. Mke akiwa bora ni yupi? Madrasa watoto wanafundishwa kwamba mwanamke mzuri ni yule anayemtii mume wake. Mwanamke mzuri ni yule anayemtii mume wake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha mwanamke ni katika watu wa peponi aliyataja mambo manne.
Sallallahu.
Mwanamke akiyafanya mambo manne tu tayari kashapata pepo. Akiswali swala tano, akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akihifadhi tupu yake, mwili wake kwa ujumla na zinaa, kisha akamtii mume wake, dakhalatil janna, ameingia peponi. Kwa hiyo utaona yule mwanamke bora ambaye ndio mke bora katika familia anapatikana na kutengenezwa kupitia madrasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafundisha fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wenye kuwatii waume zao. Haya yote yatatengenezeka kupitia madrasa. Kupitia madrasa tutampata mume bora. Mume bora ni nani? Mume bora ni yule anayekuwa na uwezo wa kuisimamia familia yake. Mume bora ni yule ambaye anakuwa na uwezo wa kuiongoza familia yake. Mume bora ni yule ambaye anakuwa na uwezo wa kuikanya na kuiongoza familia yake. Leo mababa wengi tutawasema katika jambo hili. Mababa wengi ingawa wanatekeleza majukumu yao kwa upande wao, wako baadhi yao wengine hawatekelezi majukumu yao. Yuko mzazi anaona yeye yule mtoto akishamzaa basi yeye anaondoka, yule mtoto hana habari naye, hamuhudumii, hampatilizi, kwa kuwa yeye amekwisha mzaa. Jambo hili ni la hatari na Mwenyezi Mungu ataenda kutuuliza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuistiri na atuhifadhi.
Amin.
Lakini wako mababa wengine, yeye anaona jukumu lake ni kuzitoa pesa tu kwa ajili ya mtoto kwenda shule, kwa ajili ya mtoto kwenda madrasa, lakini hajali na wala hafatilii, je, huyu mtoto wangu mienendo yake, nafsi yake ikoje, na yeye na wenzie, yeye na jamii. Kwa sababu malezi mazuri, wataalamu wanatueleza malezi mazuri ni mtu kulelewa nafsi na wala si kulelewa mwili. Mwanadamu hawi mwanadamu ila kwa nafsi yake, na ndio maana nafsi ya mwanadamu inapokuwa mbaya, basi na tabia zake zote zinaharibika, zinakuwa mbaya. Ndio yule mmoja alisema, alaika binnafsi wastakmil fadailaha fa anta la biljismi. Fa anta, wewe sema, alaika binnafsi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu.
Fa anta birruhi la biljismi insanun. Lazimiana na nafsi, kamilisha mabora ya nafsi, itengeneze nafsi iwe nzuri, ifanye mambo mazuri, kwa sababu wewe sio kwa mwili bali ni kwa nafsi ndio unakuwa mtu. Mtu hawi mtu kwa mwili wake, bali mtu anakuwa mtu kwa nafsi yake.
Naam.
Baba bora anapatikana madrasa kwa kuzitengeneza nafsi za familia yake, kwa sababu mtu hawezi kuwa mtu. Ndio maana Qur'an ilikuwa inapiga mfano kuhusu wale watu wabaya katika jamii.
Naam. Naam.
Watu wabaya katika jamii, Qur'an imewapigia mfano kwamba inhum illa kal an'ami bal hum adallu, hawakuwa hao ila isipokuwa ni kama vile wanyama, lakini hao ni wapotevu zaidi kuliko wanyama. Yaani kuwa na mtu ambaye nafsi yake mbaya ni afadhali ukamfuga mnyama, yule mnyama anaweza akakuheshimu na kukupatiliza. Kwa hiyo baba bora anatengenezwa kupitia madrasa. Kwa familia imara, familia bora, chanzo chake lazima itengenezwe na madrasa. Madrasa ndiyo itatuzalishia mke bora, madrasa ndiyo itakayotuzalishia mume bora. Umuhimu wa madrasa pia unatuchagiza kutupatia viongozi bora.
Naam.
Viongozi bora katika nyanja zote, nyanja za kidini, katika nyanja za kisiasa. Viongozi bora tutawatengeneza kupitia madrasa. Kwa madrasa ni kitu muhimu katika jamii. Kiongozi imara au kiongozi bora kwenye jamii ni yule mwenye kujua kwamba hiki ninachokifanya sio kwa ajili ya raia peke yake, bali ni kwa ajili pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Imamu ni mchungaji, naye huyo imamu ni mwenye kuulizwa kuhusu wale wachungwa wake aliyowachunga.
Naam.
Kwa hiyo kiongozi bora, mathalan mbunge anapotoa ahadi kwenye jimbo lake, kisha akijua kwamba hiki nilichokiahidi nitaulizwa kwa Mwenyezi Mungu, anakuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ahadi yake. Kiongozi bora aliyechukua dhamana kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anafanya mambo makubwa kwenye jamii, atakuwa tayari katika kusimamia kile alichomwahidi na kumwapia Mheshimiwa Rais kuwa atakitekeleza. Kiongozi bora ni yule ambaye anayeogopa rushwa, lakini hawezi kuogopa rushwa bila ya kuwa na mambo ya madrasa. Madrasa inafundisha kupitia Qur'ani, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msije mkazila mali zenu kati yenu kwa njia ya batili. Akipewa rushwa atakataa, sema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kiongozi bora anayetengenezwa madrasa anakuwa ni mwadilifu, kwa sababu kupitia madrasa hatajua kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya msahafu anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha sisi kutenda uadilifu na kutenda mema. Lakini pia nukta nyingine, kuwa na miamala mizuri. Miamala ni haya matendeano, mauziano, biashara.
Naam. Sawa sawa.
Mambo hayo tunayatengeneza kupitia madrasa.
Sawa.
Tukiwa naam.
Na kukatiza kidogo, na ni baada ya kuona sasa muda wetu wa kupumzika umefika, na nadhani baada ya kupumzika nitakuuliza machache.
Naam. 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 Sawa.
Mtazamaji, tunaona hapa madrasa ni muhimili wa jamii imara, ili jamii ipate ustaarabu, ipate uadilifu, uaminifu, wema na upendo, lazima mtoto wake aanze kutengenezwa kule madrasa. Na leo somo hili hapa anatupitisha Alustadhi Idi Athmani Idi. Huyu ni mwalimu wa shule ya msingi kule Makatani katika manispaa ya Geita mkoani Geita. Wacha tupate mapumziko kabla hatujarudi sehemu ya pili na ya mwisho kumalizia kipindi chetu hii leo.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10 _Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji, tumepata mapumziko mafupi na moja kwa moja tunarudi kwenye maudhui yetu hii leo ikisema madrasa ni chombo muhimu sana. Madrasa ni muhimili wa kupata jamii iliyo imara, na leo tunaye hapa Mwalimu Idi Athmani, yeye tukimwalika kutoka manispaa ya Geita kule mkoani Geita, akiwa mhudumu au mwalimu kwenye shule ya msingi Makatani pale. Sheikh Idi, Mwalimu Idi.
Naam. Naam.
Geita hawajakupa msikiti?
Kule bwana, nimeenda katika kazi ya kiserikali, msikiti bado sijapata.
Sasa si ule muda wako wa ziada, mwalimu akimaliza muda wa ziada anakwenda kutengeneza kabustani.
Tunajumuika na wanajamii, walillahi alhamdu, tunapata ushirikiano na Waislamu wa kata ya Nkome. Tuko pamoja na ustadhi wetu Ustadhi Juma, tunaendeleza harakati za dini, alhamdulillah.
Safi kabisa. Mashallah. Mashallah. Mnaye pale mwakilishi mkubwa Mheshimiwa Rais Hashim Komba, mashallah.
Naam. Tuko na alhamdulillah.
Mtaabadi yule bwana.
Anafanya kazi nzuri na anafanya kazi nzuri sana.
Hashim Komba DC wetu pale Geita. Mashallah.
Hivi karibuni alikuja kukagua miradi kule katika kufungua, ni kuna zahanati mpya inayojengwa na inaendelea kujengwa, zahanati ya kisasa ambayo inahudumia watu wengi sana pale kata ya Nkome.
Mashallah.
Anafanya kazi nzuri sana.
Ukirudi kampe salamu, mwambie bwana Kalinga anakusalimu.
Alhamdulillah, zitafika. Zitafika.
Alikuwa DC wetu na Chingwea yule, mashallah.
Nimesikia habari hiyo.
Bwana, turudi sasa tuje kwenye mada za Geita, tuachie wana Geita.
Naam. Naam. Naam.
Tumezungumza hapa kwamba madrasa ni muhimili wa kupata jamii imara.
Naam. Naam.
Umeeleza mambo mengi hapa kwamba mtu akiandaliwa madrasa anakuwa mwema hivi, mke bora anapatikana madrasa, mume bora anapatikana madrasa, lakini walevi ndo hao hao waliopita madrasani. Unaona bwana, wanaozidunda na waume zao ni hao hao waliotoka madrasani. Sasa kwanza unadhani nini kimekosewa? Kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa, sijafanya takwimu, sijafanya bahthi, sijafanya utafiti, lakini sehemu kubwa ya sijui nisemeje, ni hao hao waliopita madrasa ambao leo mienendo yao hairidhishi, haiendi sawa sawa. Tumesema tukienda pale madrasani kule tutajifundisha kwamba haifai kujifananisha na mwanamke huyu akiwa mwanaume na mwanaume akiwa, lakini wanaovaa misalaba ya kike ni hao hao wanaume waliopita madrasani. Inakuwaje hapo mwalimu?
Sasa Hapo kuna kitu ambacho tulikiweka katika namba 2, Kitakuja.
nini kimekosekana? Kitakuja?
Tutakiweka kwenye maboresho.
Basi labda nikuulize hili.
Sawa.
Bahati nzuri wewe ni mwalimu.
Sawa.
Mwalimu wa secular, mwalimu wa shule ya msingi.
Naam.
Ili uwe mwalimu, kuna kitu nyinyi mnaandaliwa, mnakaa chuoni kusomea ufundishaji. Unaona bwana, na namna ya kuifanya vizuri ile kazi.
Sawa sawa.
Mwalimu wa madrasa kwa bahati mbaya ni wachache sana ambao huandaliwa kuwa walimu. Lakini wengi wao ni wale ambao alikuwa anasoma madrasa ya babu yake, babu kafariki, yeye anarithi, anaendelea. Huyo angalau.
Hiyo na hilo pia ni tatizo.
Huyo angalau yuko mwalimu mwingine amekorofishana na shekhi wake, ametoka pale mtaa wa tatu kaenda kufungua madrasa yake. Hivi hapa tunamtegemea tutampata mwanafunzi bora?
Huwezi, kwa sababu katika jambo la elimu vinahitajika vitu vitatu. Kwanza, mwalimu aliyekidhi vigezo. Ujue elimu ya dini tofauti na elimu ya sekula.
Ndio.
Utofauti wake uko katika kitu kimoja. Kwenye elimu ya dini Ili ufanikiwe na uweze kuzalisha, lazima upate radhi ya shekhe wako.
Lazima upate radhi ya shekhe wako.
Lazima upate radhi ya shekhe wako. Usipopata radhi za shekhe wako, chochote utakachokifanya, hata kama umesoma na kusoma kiasi gani, hutoweza kufanikiwa. Sababu ilmu ni karama na ilmu ni nuru. Nuru hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala, ndio.
Kwa hiyo katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatizame sana, na ndio maana wazee wa zamani ilikuwa kabla ya mtu kupeleka mwanaye kwa mwalimu, kabla ya kumpeleka mwanaye madrasa, lazima amjue huyu mwalimu amesoma wapi, amesomeshwa na nani, je, amemalizanaje na shekhe wake, je, ana radhi ya shekhe wake, je, alishawahi kuzalisha wanafunzi mpaka tukajua ni mwanafunzi wa nani?
Ndio.
Nikupe mfano, mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad Konsel. Sheikh Muhammad Konsel ambaye amesoma kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
No.
Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub amesoma kwa Sheikh Ayub bin Khamis.
Ndio kisima.
Basi tunaenda hivyo na kila mmoja ipata radhi ya shekhe wake, ndio maana tumeweza kupatikana na sisi.
Mashallah, mashallah.
Lakini kinapokosekana kitu hicho, hiyo cheni niliyokueleza kwamba huyu mwalimu, lakini mwalimu wake huyu ni nani? Je, huyo mwalimu wake huyu, je, alipata radhi ya shekhe wake? Je, mwalimu wake huyu aliweza kuzalisha? Tukikosa kitu hicho, jamii haiwezi kupata walimu wazuri. Sasa leo tuna tatizo hilo katika jamii.
Ngoja kabla ya tatizo tulilonalo leo, mtazamaji pale ana swali kama langu mimi.
Naam. Naam. Naam.
Wewe bado unasoma kwa shekhe wako Sheikh Konse au bado unasoma?
Mpaka leo bado nasoma. Naam.
Siku akikwambia sasa mardhia, nimekuridhia, nenda kafungue kituo ufundishe, na huku Samia anakulipa mshahara wake, unafanya fanyaje?
Kwa sababu mambo haya yote mawili niliyachagua, na mimi namshukuru pia katika watu ninaowashukuru, namshukuru mama yangu mdogo anaitwa Salma Saidi Duma, namshukuru sana.
Mashallah, mashallah.
Namtaja hapa, namshukuru sana.
Mwanamama huyo.
Mwanamama huyo. Sisi tumelelewa umamani bwana sisi.
Mashallah.
Mimi wakati nataka kuzama katika mambo ya dini nilitaka kuacha shule nikiwa kidato cha tatu. Lakini mama yangu akaniambia hapana, hapa wewe shule uache, lazima usome. Nikamfuata shekhe wangu Sheikh Muhammad Konsela, akaniambia mwalimu mzuri, akanipa hadithi ya Mtume Muhammad, yule anayetaka dunia fa alayhi bil ilmi, anayetaka akhira fa alayhi bil ilmi, anayetaka yote mawili fa alayhi bil ilmi.
Sallallahu alayhi wasallam. Fa alayhi bil ilmi. Fa alayhi.
Akanambia usiache shule, soma. Na mpaka naenda chuo kikuu Dodoma, shekhe wangu ananiambia nenda huko usiache kusoma. Kwa nikienda chuoni, nikirudi likizo niko kwa shekhe.
Mashallah, mashallah.
Naenda kazini, nikirudi kazini, tangu sijaajiriwa, nikirudi kazini jioni napita kwa shekhe.
Mashallah.
Kwa kama nikipata kituo, kwa kuwa haya yote mawili ni mambo yangu niliyohusiwa, nitatenga muda wangu wa kazini. Sisi kazi zetu za serikali zinaisha saa 10:30. Saa 10:30 nimemaliza kazi. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 11 mpaka magharibi mpaka Isha, huo ni muda mzuri ambao mimi naweza, na mpaka hivi sasa ninao baadhi ya wenzangu ambao tukipata nafasi tunafundishana na kuelekezana mawili matatu kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Mimi nakuonea donge. Allah kuhifadhi inshallah, tunufaike na elimu zako inshallah.
Atuhifadhi sote inshallah. Amina rabbal alamin.
Mtazamaji hapa tunaye, unajua unaweza ukaona haya mambo kama magumu magumu hivi, lakini shekhe wetu anakwenda naye. Sasa hebu twende kwenye ile maswali ambayo nilikuuliza, kumbe ulisema umeshaweka akiba hapa.
Naam, naam.
Twende moja kwa moja kabla sijakuuliza mengine.
Sasa
Naam.
kwanza nilikuwa nataka nimalizie nukta moja muhimu au nukta mbili ya muamalat.
Naam. Ile ilokukatiza ile muamalat. Naam.
Jamii nzuri au jamii imara ni ile jamii inayofanya miamala yake kwa uzuri. Sisi sheria yetu ya Kiislamu haijaishia kwenye mambo ya sala, kwenye mambo ya funga na hija peke yake. Katika fiqh ukisoma kuna robo nne, lakini moja kati ya zile robo nne kuna rubu inazungumzia miamalat, matendeano.
Naam.
Sasa niguse nukta moja tu. Leo tunapata tabu katika kukwepa kodi.
Naam.
Wafanyabiashara wengi wanakwepa kodi na kusababisha maendeleo ya nchi yanarudi nyuma kwa sababu ya kodi.
Naam.
Leo mtu ana biashara yake anafanya ghishi, anafanya udanganyifu ili kukwepa kodi. Leo mtu Anataka kufanya biashara na mtu, anajua kitu hiki ni kibovu, lakini nikisema kuwa ni kibovu hakitapata soko. Anafanya ghishi ili kipate soko. Jambo hilo kupitia madrasa tutaweza kulikemea na kuliboresha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghashana falaisa minna. Man ghashana, yeyote anayetufanyia ghishi sisi, yeyote anayetufanyia hadaa sisi, falaisa minna, hakuwa katika sisi. Walmakru walkhida'u fi nnari, vitimbi na mtu kufanya khiana na kufanya hadaa vyote vitakuwa katika moto. Maana yake hao wanaofanya hayo wote wataingia katika moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Amin.
Kwa hiyo utaona jamii imara, miamala yake ikiwa mizuri kupitia madarasa, watoto hawa watajua kwamba mimi nina haki na nina wajibu wa kuisaidia serikali yangu katika swala la kodi, na nina haki ya kumsaidia yule ninayeamiliana naye, kwa sababu hii miamala itaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho ni kujenga mahusiano mazuri. Jamii imara ni ile jamii yenye mahusiano mazuri. Ukiwa na shida muweze kusaidiana, kuna tatizo, kuna changamoto, muweze kuinuana. Bila ya haya jamii imara, kwa sababu kupitia madrasa mtoto ataambiwa aktharu ma yudkhilu aljannata taqwallahi wa husnul khuluqi, wingi wa mambo yatakayowatia watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema.
Naam. Na tabia njema.
Sasa tabia njema ndiyo inayojenga mahusiano mazuri katika jamii. Jamii inahitaji tabia njema, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, anasema innama buithtu liutammima makarimal akhlaq.
Sallallahu alaihi wasallam. Akhlaq.
Sasa zile tabia njema ndiyo inajenga mahusiano mema katika jamii. Mtu akiona cha watu asema hiki cha fulani, fulani kafiwa, lazima tumsaidie. Mgonjwa kaumwa, lazima tumpeleke hospitali. Huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni kiongozi. Lugha hii inafaa kumpa kiongozi, lugha hii haifai kumpa kiongozi. Lugha hii ni ya wale ambao iltimas, wataalamu wanaita iltimas, kwamba huyu tuko rika naye sawa, natakiwa nitumie lugha hii. Lugha hii huyu kanizidi umri. Mahusiano mema yanatengenezwa kupitia madarasa. Sasa kwa nini hatuyafikii hayo? Ambapo hayo tutaweka katika upande wa maboresho, ili tuboreshe sasa, tuweze kuzifanya hizi madarasa zetu ziweze kuzalisha viwango hivyo. Kwanza ni kuwa na walimu waliobobea na waliokidhi vigezo.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ndio tunakuja pale, mwalimu ili awe mwalimu lazima awe amepata radhi ya shekhe wake, na ili awe mwalimu lazima awe amesomeshwa na kuambiwa sasa, wewe hapa ulipofikia unaweza kukaa chini na kuwasomesha wenzi wako. Sisi tunafeli kwenye madrasa kwamba mwanafunzi anasoma kwa shekhe, hakupewa ithbati, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe anaweza kutia irabu, wajamu taksirin kafardi yurabu bilharakati wa bifathin yajibu khafdhuhuma min hii duratul yatima nishaiweza, anaenda anafungua madrasa kule kwa shekhe, hajafanyaje?
Hajamaliza.
Hajamaliza na wala hajaaga.
Na pengine hata hajamwambia shekhe mimi natoka.
Na sisi mashekhe, shekhe anatuambia mambo ya ilmu yana siri, na pengine ile fathi unaweza ukahangaika ukaipata ile siku ya mwisho ya kuaga.
Ala, nini inaitwa?
Fathi, ufunguo.
Kuna kitu kinaitwa fathi.
Kuna kitu kinaitwa fathi ya ilmu, na hicho ni kitu kigumu sana ukipata.
Ala.
Unaweza ukasoma na usipate fathi ya ilmu.
Inawezekana wengi hawajapata hiyo.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Amin.
Mwenyezi Mungu atusaidie. Sasa hiyo fathi pengine itapatikana pale unapomwambia bana shekhe, mimi nashukuru kuna wazee wangu kule wamenihitaji, kuna kituo nataka nikafundishe. Shekhe anamwambia bana, mimi nimekuridhia, nenda. Fatiha, leteni wasilatu shafi. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi, wenzio wanaitikia,
Ala. Ya malja alqasidi ya ghawtha. Unaagwa hapo.
unaagwa. Lakini watu wengi wanatoroka madrasa kwa kuwa mtu kashajua kutia irabu kwamba hapa ni marfuu, hapa ni majururu, hapa ni majuzumu, tayari mimi ni mwalimu. Kumbe ualimu hauko hivyo. Ualimu ni zaidi ya ualimu. Lakini jambo lingine, mahala pa kufundishia. Huu ni msiba tunaolia nao sasa hivi. Madrasa nyingi hususan madrasa za Dar es Salaam ziko ubavuni mwa nyumba za watu.
Naam.
Sasa huwezi kuzalisha haya tuliyoyaeleza.
Kwa hiyo wa ibtidai uko hapo hapo.
Ibtidai yuko hapo hapo, thanawi yuko hapo hapo, Wapo hapo hapo.
Mutawasitu kama wapo.
Na mambo ya ilmu hayataki hivyo. Ilmu ina utaratibu wake. Jambo la ilmu inatakiwa liwe lina mahala panapojitegemea. Zitengenezwe fasli kwamba hapa wanasoma fasli ya kwanza, hapa fasli ya pili, hapa fasli ya tatu. Na kila fasli ina masomo yake. Ziko fasli nyingine ni za kucheza tu na kuweza kustahamili, hususan kwenye ibtidaia.
Kule mwanzo
Mwanzo mtu anafundishwa utii,
ambao wenzetu wanaita baby class.
Baby class, utii, utii tu na zile alifu. Lakini leo utakuta kile chumba cha madarasa kimoja kimejazana watoto top, mpaka yule mwalimu naye anakosa ile nafasi ya kukaa. Lakini pia kingine kinachochagiza mahala pa kufundishia panakosekana ni kwa sababu watu wengi tumeipa mgongo madrasa. Leo hata wafadhili ni rahisi kumshawishi mtu afadhili kujenga msikiti kuliko kumshawishi mtu kujenga madrasa.
Madrasa. Msikitini kule sikuna sadaka sadaka.
Aha, kwa hiyo kumbe sisi tunataka sadaka, ndio maana mambo yanaharibika.
Ndio, sasa huku madrasa hamna kitu. Tumshawishi atujengee msikiti wetu na sisi.
Sisi tulivyopokezwa, kabla ya msikiti kwanza lazima ianze madrasa, kwa sababu madrasa ndiyo itakayozalisha watu wa kwenda kuabudu kule msikitini. Jamii leo inasumbuliwa na mambo haya
mawili:
watu wanaoabudu kutojua ibada wanazoabudu na wale wenye elimu kutotumia elimu zao. Narudia tena hapo.
Rudia.
Jamii inasumbuliwa na mambo mawili: watu wanaoabudu kutojua ibada zao na wale wenye kujua wale kutotumia elimu zao.
zao Kwa hiyo mwenye elimu kabaki na elimu yake, kabaki na ujinga wake.
na yule anayeabudu Ujinga wake. Na sisi tunaambiwa yule anayeabudu bila ilmu hakuna chochote. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila ambaye pasipo ujuzi wa ilmu ya dini akawa anafanya ibada, matendo yake daima ni yenye kurudishwa, hayakubaliwi. Na sisi tunaambiwa kwenye kaida za kiusuli, almutaaddi afdalu min alqasiri, jambo lenye kupetuka manufaa yake ni bora zaidi kuliko lenye kufupilizika. Yani mfano mtu kuswali sunna, kujiswalia mwenyewe, zile thawabu anapata yeye mwenyewe, lakini jambo ambalo maslahi yake yanakwenda kwake na kwa jamii, hilo ndio bora zaidi. Sasa ukiangalia msikiti, hatuubezi msikiti na wala siubezi msikiti, Lakini jambo la madrasa ni jambo kubwa ambalo jambo hili litatengenezea watu bora katika jamii.
Kabisa kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alimun yuntafa'u bihi khairun min alfi abidin, mwana wa chuoni mmoja anayepatwa manufaa ambaye watu wanasoma kupitia kwake, huyo ni bora zaidi kuliko watu elfu wanaofanya ibada.
Allahu akbar. Allah.
Lakini leo sisi tunawaambia wapenzi watazamaji, tuzipambanie madarasa zetu zipate viwanja. Lakini pia lengine maboresho, kwa nini hatuzalishi haya? Ni walimu wanaofundisha madarasa kukosa mishahara mizuri.
Sio kukosa mishahara mizuri, kukosa kabisa hiyo mishahara yenyewe.
Allah, Hiyo utakuwa umeiweka vizuri zaidi.
Hawana mishahara walimu. Walimu wanashinda na jelojelo za Jumamosi.
Na hizo jelo zenyewe zinatoka kwa manati.
Na wazazi wana lugha yao. Basi kashaanza mwalimu huyu.
Kila siku anataka yeye.
Bwana. Sasa huyu anakula nini?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Tatulia kidogo hapa.
Naam.
Msizitie, manake Qur'ani imetumia mikono, msiitie mikono yenu katika maangamivu, lakini imetajwa mikono, anakusudiwa mwanadamu wote, kwa sababu huwa kuna uslubu wa kutaja kitu sehemu lakini ukameza chote.
Naam.
Wale wenzangu waliosoma kule balagha wanaita ni majazu mursal, kwa sababu alaka yake hapa ni ghairu mushabaha.
Wale wenzangu waliosoma Jauharul Maknun, kuna mmoja alikuwa anaimba kule, fama siwa tashabuhin alaqatu juz'un wa kullun au mahallun alatu. Watu wa balagha wana vitu vyao hizo, yaani majazu mursal. Kwa hiyo msizitie nafsi zenu katika maangamivu. Tusizitie nafsi zetu katika maangamivu. Kwa nini? Ukimwangalia Jalaluddin As-Suyuti ameitafsiri aya hii akasema bil imsaki anil infaqi fi sabilillah wa tarkihi, kutozitia nafsi kwa maangamivu ni kwa kujizuia kutoa katika kheri. Kwa hiyo tusijizuie kutoa. Tukijizuia kutoa katika kuitetea dini, hususan katika kununua viwanja na kuzijenga madrasa na kuwasaidia walimu wa dini, tutakuwa tumezitia nafsi zetu katika maangamivu. Kwa sababu walimu wa dini hujua wana akili sana. Yeye mwenyewe anaangalia, hii madrasa nimefundisha miaka 3 na ukute ameshaanza kuzalisha walimu, lakini ameambiwa bwana, kule kuna kazi ya kukusaidia kupata fedha. Na yeye huyu mwalimu wa dini kule nyumbani ana familia. Ile familia haili tabatiada wala qul huwallahu, inataka fedha. Atawasomesha watoto wetu au ataenda kule kwenye kazi?
Anakwenda kwenye kazi moja kwa moja.
Watoto watabaki na nani?
Ndio wanasoma tu ana au na, hapo hapo atabaki ana au na.
Manake ndio tumezitia nafsi zetu katika tumezitia nafsi zetu tumezitia nafsi zetu katika nini? Katika maangamivu.
Naam.
Ndio ile aliyosema Imam Suyuti, msizitie nafsi zenu katika maangamivu kwa kujizuia kutoa katika kheri, katika kuisaidia dini. Leo hawa walimu wanaopigana wamepigana bila ya mishahara mpaka wakazalisha wanafunzi. Lakini walimu hawa wa dini hawa wanahitaji kushajiishwa. Mimi nitoe mfano, naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi walimu tunaboreshewa maslahi yetu kila kukicha.
Sio walimu wa madarasa.
Sio walimu wa madrasa, sisi walimu.
Aha. Nyinyi walimu wa serikali.
Yaani leo mwalimu wa serikali akiingia kufundisha anaingia kwa mori yote. Na mimi nakupa siri, usiwachokoze walimu wa serikali na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tutaanza na wewe.
Ameboresha.
Ameboresha.
Naam.
Wallahi ameboresha. Wala sisemi sio kwamba mimi natafuta kumfagilia wala nini, lakini alhaqu tu'raf, haki inajulikana. Haki inafanyaje?
Inajulikana.
Maslahi ya mishahara imepandishwa, madaraja watu wanapanda, mambo yanaenda vizuri. Sasa hawa walimu wa dini wa kuwaboreshea maslahi ni sisi wenyewe Waislamu.
Sasa walimu wa dini hawa hawana Samia wao hawa.
Hawa hawana Samia, Samia wao ni mimi na wewe ndugu yangu mtukufu Muislamu. Leo mtu asione tabu kutoa kumsaidia mwalimu wa dini. Fedha tunazolipa tuisheni ni nyingi kuliko fedha tunazolipa madarasa. Madarasa ukikuta ada kubwa sana ni shilingi 10,000, lakini hiyo 10,000 yenyewe pia haitoki. Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo.
Tumalize kipindi chetu, dakika zimekwisha kabisa kabisa kabisa. Nini kifanyike tunapotamatisha? Yaani kama ndo wito wako, tunamaliza kipindi.
Tulipe umuhimu jambo la madrasa. Tulipe jambo la madrasa.
Umuhimu jambo la madrasa. Basi tumemaliza mwalimu. Mimi nakushukuru.
Hamna.
Wewe fanya safari ya kurudi Geita.
Shukran.
Kamsalimie DC Komba.
Shukran.
Haya, mtazamaji, leo tulikuwa na mada muhimu sana katika kuijenga jamii imara, na tumegundua katika vitu au kitu muhimu sana katika jamii ni kuboresha vituo vya elimu ambayo inamwandaa mtoto mdogo. Kwa Waislamu ni madrasa, tumeona hapa. Na huyu ni Ustadhi Idi Athman Idi, ni mwalimu anayefanya shughuli zake za kiserikali kama mwalimu wa shule ya msingi Makatani kule manispaa ya Geita katika mkoa wa Geita. Mimi ni Sam Kalinga. Wiki ijayo tutakuwa tena hapa kwenye Ulimwengu wa Kiislamu kipekee na kwa namna ya iliyo tofauti. Namshukuru sana leo kwenye kamera tulikuwa naye Geoffrey Magawa. Kim, umetubeba Waislamu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.